Winga wa Liverpool ambaye timu yake kwa sasa ina pointi 39 na ikiwa kileleni kabisa, hapa anamaanisha anaomwongelea Mo Salah au Mohamed Salah ambaye anaongoza kwa idadi ya mabao kwenye ligi kuu ya Uingereza msimu 2024-2025, nikimaanisha msimu huu akiwa na magoli 15, ameweza kuzua gumzo mitandaoni na mara baada ya kuweza kushare picha yake akiwa na familia yake wakisherekea sikukuu ya Krismasi, nikimaanisha Krismasi ya mwaka 2024. Narudia tena, ni sikukuu ya Krismasi ambayo pia ameweza kushare picha hizo na kuweza kufurahi, na kwa nyuma hivi tulikuwa tunaona kuna mti wa ule Krismasi kabisa ukiwa pembeni yao yeye pamoja na familia yake. Sasa Mo Salah anayejulikana kwa imani yake ya dini ya Kiislamu mara nyingi huonekana uwanjani akisali kabla ya mechi kumshukuru Allah kila mara anapofunga bao. Tabia hii imewavutia mashabiki wengi hasa Waislamu, wanapongeza kwa uaminifu wake, lakini pia kwa imani yake, wakiona kwamba ni kwa namna gani kijana huyu anaweza kuonyesha ni kwa namna gani kwamba Mungu yupo katikati yake kwa dini yao ya Kiislamu. Wale wanaoamini ni mioyo yao kupitia utulivu wa kumbukumbu ya Allah, hakika kwa kukumbuka Allah mioyo hupata utulivu. Kwenye Qur'an nambari 13 mstari wa 28. Mara nyingi imehusishwa na matendo yake ya kiimani uwanjani. Hata hivyo, kitendo chake cha kuweza kushiriki sherehe za Krismasi mwaka huu kimezua mjadala mkali sana huko mitandaoni. Baadhi ya wafuasi wa Kiislamu wameonyesha kutoridhishwa, wakidai kuwa hatua hii haifai kwa muumini wa Kiislamu. Wengine wameshambuliwa vikali kwenye mitandao ya kijamii wakihisi kuwa amekiuka maadili ya dini yao. Pamoja na hayo, kuna kundi jingine lililomtetea mchezaji huyo likisema kuwa kusherehekea Krismasi ni suala la kijamii na si lazima lizungumziwe masuala ya kidini. Mo Salah hajaeleza chochote mpaka sasa kufuatia mjadala huo, lakini picha hizo zimeendelea kuvutia maoni tofauti tofauti bana kwa watu ambao pia wanaweza kumfuatilia Mo Salah. Hivi kwa upande wako ikoje hii? Ni kweli kwamba Muislamu, kwa sababu ni sherehe ya Kikristo au ya Krismasi, kwamba Muislamu hawezi kusherehekea kwa namna yoyote ama namna gani vipi, au hata ikifika Idi Mkristo hutakiwi kuhusika kwa chochote kile ambacho kinakuwa kinafanyika katika sherehe hizo? Komenti yako nahisi itakuwa ni ya muhimu sana, lakini pia itakuwa bora kabisa ili watu wengi waweze kujua au kuliweka sawa hili swala kwamba kila mmoja wanasema vijana wakwambia kila mmoja ashinde mechi zake, kwamba Waislamu wacheze na Idi zao, lakini pia Wakristo waweze kubaki na Christmas yao. Hili swala likoje? Drop comment yako hapo. Lakini pia Mo Salah ameweza kusherehekea Christmas na Wakristo wengine na kuweza kuungana vitu kama hivyo, kuweza kufurahi na mambo yanakuwa yanaenda safi kabisa. Endelea kutufollow lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kusubscribe channel yetu. Zildadi kabisa, that's my name.